Kuzungumza sana na kuzungumza kidogo kumewahi kuzua mdahalo wakati fulani kwamba ipi ina faida sana kwenye ubongo wa mtu. Lakini utafiti ukaja kutoa majibu kwa swali hili baada ya kugundua kwamba wanawake wanaongea sana kuliko wanaume. Na hivyo utafiti huo, baada ya kutafiti kwa nini wanawake wanaongea sana kuliko wanaume na athari zake ni nini kwenye afya ya ubongo, ikaja gundulika kwamba wanawake wana ubunifu mkubwa na wana akili nyingi kuliko wanaume. Ni kitu ambacho ni kawaida, kinaonekana hata katika jamii. Ukiangalia hata namna ambavyo wanawake wanashughulika na majukumu yao ya kila siku, unaweza ukaona kwamba ni kwa namna ambayo ni ya ubunifu zaidi ukilinganisha na namna ambavyo wanaume wanafanya. Kwa hiyo sababu mojawapo ambayo imepelekea hivyo ni kwamba kwa sababu wanawake wanaongea zaidi kuliko wanaume. Inaweza isiwe ni sababu ambayo ni muhimu sana au ni ambayo ipo karibu zaidi. Huenda labda ni Mungu tu amewaumba hivyo, lakini kisayansi wanajaribu kupendekeza kwamba huenda ikawa ni sababu mojawapo ambayo inachangia kwamba wanawake wakawa na ubunifu mkubwa zaidi kuliko wanaume kwa sababu ya uwezo wao kuongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho najaribu kucultivate kwa watu kwamba kwa sababu mtu anapokuwa anazaliwa kwa kawaida ubongo wake unakuwa haujakamilika kwa 100%. Kwa hiyo maana yake ubongo unakuwa unaendelea kukua taratibu kadri anavyokuwa anaendelea kuishi. Lakini kianatomikia, kwa maana ya kuongezeka seli au kuongezeka ukubwa, ubongo mara nyingi unakoma kukua kwenye miaka 7 hivi. Lakini kifiziolojia, yani physiology au namna ambapo mwili unafanya kazi kwa maana ya ubongo, ubongo unaendelea kujifunza kila kitu, kitu kipya, kila siku kitu kipya kadri mtu anavyoendelea kukua. Kwa hiyo kila kitu ambacho kila siku unakifanya, kila siku ambacho kila kitu ambacho unakiona au unakisikia au unakinusa au unakigusa au unakifanya, kinakwenda kujenga kitu fulani kwenye ubongo. Kwa hiyo maana yake kama umezoea kufanya kitu kibaya, maana yake ubongo nao pia unajaribu kutengeneza mfumo ambao utakubaliana na hicho kitu kibaya ili kuweza kusupport wewe kuweza kufanya hiyo shughuli. Kwa sababu kumbuka, hivi viungo vyetu vipo kwa ajili ya kusupport sisi kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kwa upande wa uzungumzaji, mtu anapokuwa anazungumza, kinachotokea kwenye ubongo ni kwamba anajenga mifumo mipya ya kimawasiliano, yani mifumo ya kimawasiliano ambayo inasaidia ubongo kuweza kukuza uwezo wake wa kubuni na uwezo wake wa kufanya kazi barabara. Kwa hiyo mtu ambaye anazungumza zaidi inasemekana anaujenga ubongo wake kuweza kufanya kazi hizo vizuri na anausaidia ubongo wake kuweza kuwa na ubunifu zaidi kulinganisha na mtu ambaye muda mrefu amekaa kimya na hazungumzi na watu. Lakini kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kuzungumza kunakosema hapa sio kule ambako labda umekaa chumbani kwako ukaanza kuongea ongea. Hapana, hiyo sio. Naizungumza hapa ni ile ambayo mazungumzo ambayo unaweza ukayapanga. Yaani kwa mfano umeamua nizungumze kitu fulani, labda nichangie labda ni darasani, kwa sababu kuna watu ambao hawajawahi hata kuchangia kitu kimoja darasani, hata kuuliza lile swali dogo kabisa. Yaani mwalimu hata akiuliza umeelewa, hata kusema ndio anaogopa. Sasa watu kama hao wapo katika hatari ya kudorolesha uwezo wao wa ubongo kuweza kufanya kazi, kwa sababu ubongo utakuwa umelalalala tu na hautakuwa unajenga ubunifu wowote ambao unaweza kumsaidia hata katika maisha yake ya kila siku. Sasa kuna changamoto hapa kwamba kuna watu wengine ambao hawawezi kabisa kuzungumza, hasa kuongea mbele za watu, kwa sababu ya namna ambavyo labda wamelelewa au kulingana na matatizo ya kisaikolojia ambayo waliyapata wakiwa watoto. Kwa hiyo wameshazoea hivyo, kuongea mbele za watu ni changamoto, na wanakuwa wanatamani lakini hawajui waanzie wapi. Kuna triki moja ambayo unaweza ukaifanya kwamba unajua kuongea mbele za watu pagumu ni pale mwanzoni, kwamba ile kuinuka na kufanya maamuzi kwamba ukaongee ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa watu ambao wanaona aibu. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakuna shortcut, ni kwamba unatakiwa ujifunze kuikataa ule uoga ambao unao pale mwanzoni. Kwa hiyo kwa mfano unataka kwenda kuongea mbele za watu alafu unaogopa. Labda unakwenda kupresent labda kitu fulani, lakini Una woga. Unaweza ukatafuta kitu ambacho utakiongea kabla ya kuongea kile kitu ambacho unataka kukizungumza, ili kuweza angalau kuwachekesha au kuondoa tu ile hali ya wewe kuogopa. Kwa mfano, unaweza ukaenda mbele za watu ukawaambia mbona mnaniangalia sana bwana. Kwa hiyo utakuta pale labda watu wamecheka. Wakishacheka, hata wewe mwenyewe katika akili yako utajikuta kuna kaujasiri fulani kamekuja kakuweza kusonga mbele na kile kitu ambacho umeenda mbele kukizungumza. Ni kitu ambacho unatakiwa ukifanya kuanzia leo, kwa sababu kwanza ni muhimu sana kwenye ubongo wako, lakini pia ni muhimu sana hasa katika maisha yako tu ya kila siku, kwa sababu kuna wakati utatakiwa kuzungumza mbele za watu, lakini kwa sababu huwezi, na nafasi ile ni ya pekee sana, labda utapata faida fulani, lakini kwa sababu huwezi, ile faida utaikosa, lakini pia utakuwa umepata shida na athari kwenye ubongo wako, kwa sababu ubunifu wako utakuwa unaendelea kudorora kila siku kila siku. Kuzungumza ambako na kuzungumza hapa ni kule ambako kama mimi ninavyofanya. Mimi nimeandaa kuja kuzungumza na wewe, kwa maana ya kwamba ninajua ninachokuja kukizungumza. Nimejiandaa kuzungumza na wewe kwa namna hii ambayo naizungumza. Kwa maana ya kwamba kule kuzungumza kwa kuropoka ropoka au kupiga piga makelele siko ambako nakuzungumza hapa. Kule kutafanya tu kuleta shida katika jamii na watu watakuona ni mtu wa ajabu kwa sababu unaongea ongea vitu ambavyo hata havina maana yoyote. Kuzungumza ambako kunaweza kukuletea faida kwenye ubongo ni kule kuzungumza ambako kuna faida. Kwa maana ya kwamba labda kuna kitu ambacho ni cha muhimu unataka kushare au kushiriki na watu wengine kama hivi ambavyo nafanya mimi, au labda una ushauri, vitu kama hivyo. Yaani ile kuzungumza kwenye manufaa na sio kuzungumza bila manufaa, na au kuzungumza kwa mabishano ni kitu ambacho kina faida kidogo, kwa sababu hasa kitakuwa kinalenga kwenye upande mbaya wa kijamii, kwa sababu utaleta shida. Kuna watu ambao hawapendi watu ambao wanaongea ongea sana, lakini jitahidi tu kuzungumza kule ambako umekupanga, kule ambako kunaweza kukaleta faida kwa watu wengine pia. Kwa hiyo maana yake utakuwa umepata faida mbili, umepata faida ya kijamii kwa sababu utakuwa umewanufaisha, lakini pia utapata kukubalika, lakini pia utakuwa umepata faida kwa upande wako mwenyewe, kwa maana ya kukuza ubongo wako ili uweze kufanya kazi vizuri na kuwa mbunifu kila siku. Kuna mambo mengi sana ambayo tutakiwa tujifunze kuhusu ubongo, kwa sababu kama ubongo ukiufahamu vizuri na ukautendea vema, nawe pia utakurudishia fadhila njema na utakuwa na afya njema na furaha tele duniani. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu. Bonyeza button nyekundu hapo, subscribe. Alafu kama una swali au una comment na maoni, unaweza ukaniandikia kwenye comments hapo, alafu nitajibu. Tukutane kwenye video nyingine. Kila la heri.